Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena Mama Swaa's Kitchen. Hapa ni mahali tunapika chakula rahisi, haraka na kitamu. Leo tuna pishi la bajia zetu za dengu. Kama unavyoona hapo, niko na karoti nimegrate, niko na kiazi kimoja nimegrate, kuna turmeric hapo ama itwaje Kiswahili vile da mchuzi, wengine wanapenda kuhitaji mchuzi. Niko na baking soda hapo, niko na pilipili mboga na red onion na makitunguu ya kawaida. Niko na unga wangu hapo wa bajia. Unga wa bajia huu ni mzuri kwa bajia zako, so utamimina unga wako wa bajia katika hiyo mixer yako. Usisahau kuweka chumvi jamani, nimeweka chumvi hapo kijiko cha chai kimoja. Hapo niko na jiru pia ama dawa pilau unavyoiona hapo, ambao ni bizari peke yake humo ndani nimeweka, na hiyo ni mchicha, hiyo green kama mboga mboga hapo ni mchicha wangu hapo. Nitachanganya vizuri, hizi mchanganyiko zichanganyike vizuri na chumvi yetu isiwe madonge. Nitachukua unga wangu huo wa bajia ama unga wangu wa dengu, nitamimina hapo kiasi changu. Utapika saizi ile ambao wataka ama saizi ambao ni ya familia yako, inategemea mko wangapi. Wewe mwenyewe utapima unga, utaona ni saizi gani itawafaa na itawatosha inshallah. So nitamimina hapo. Baada ya kumimina, nitachanganya vizuri. Ikisha changanyikana, changanya vizuri mchanganyiko wako pamoja na unga, as in hizo ingredients zako ambazo ni maboga, kiazi, carrot, mchicha, turmeric, zote utachukua maji kiasi utaweka, unachanganya tu na maji ya kawaida, maji ambayo yako room temperature, si ya moto si ya baridi, yani yako tu ya kawaida. Utachanganya vizuri mpaka upate uzito fulani hivi, isiwe nyepesi sana, haitakuwa bajia, na isiwe pia nzito sana, bajia zitakuwa ngumu. Kama unavyoona hiyo thickness unaiona hapo, nimechota, nimeshachanganya kila kitu. Hapo karai yangu iko pembeni hapo, nimewasha karai yangu ianze. Ukianza kuchoma, usichome na moto mwingi, usingoje mafuta kwenye karai yakashika sana, utakuwa na bajia mbichi. Bajia zitaiva nje tu, lakini ndani zitakuwa hazijaiva. So tuendeni zeituni tukachome bajia zetu. Karai letu hilo tumeshabandika, unachota kidogo kidogo hivi kama vile tonge la wali, unakula tonge la wali. Unachota ukiweka kidogo kidogo, ama mwenyewe unapenda ni kama ni saizi kubwa za bajia, ni saizi ndogo, ni saizi kama hizo za Mama Swaa hapo unavyoziona hapo. Moto si mkali sana ama mafuta hayakushika sana. Utageuza geuza hapo ili uhakikishe saidi zote zimepata kuiva na zimepata kala nzuri hapo. Basi unavyoona, nikiangalia pembeni sioni serviette zimeisha, ikabidi tu improvise na mfuko wa unga jamani, unga wa taifa tukaweka chini jamani. Zama hizo nyanya zetu na babu zetu wakati wao hapakuwa na masaveti, ilikuwa story ndo kama hizo. Sasa hapo leo yamenikuta mwenzenu, eh? Sina saveti, nikaweka ili mafuta yatoke hapo, alafu baadaye utaweka kwa sahani yako unayotaka. Kama unavyoona bajia zetu zimeiva kwa uzuri ndani, kala yake nzuri ya kuvutia. Usiache zikaiva zikawa nyeusi sana. Mwenzetu tukaandaa hapo breakfast ya nguvu na kama ikangu hapo jamani, mkate na viazi karai pia nikachoma hapo. Mambo ya Sunday Sunday jamani, eh. Bajia ndo kama hizo jamani. Karibuni tena Mama Swaa's Kitchen. Thanks for watching and see you in the next video. Bye.